Habari Leo, habari kubwa ikiandika serikali yataka vigogo wajipime, ni kuhusu matumizi ya hovyo ya fedha za umma, kila mmoja ajihoji Magufuli akimtembelea atapona. Watumishi watatu zaidi TRA wasimamishwa kazi. Habari hii ikiendelea zaidi katika ukurasa wa 8. Habari picha hapa ikisomeka hapa kazi tu, ni fundi akiendelea kuunganisha na kuchomelea bomba la maji ambalo litasafirisha maji kutoka mtambo wa Ruvu chini wilayani Bagamoyo kwenda jijini Dar es Salaam. Mradi huo wa maji safi unaosimamiwa na Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka Dar es Salaam DAWASA chini ya Wizara ya Maji unatarajia kukamilika mwezi Februari mwakani. Habari nyingine, wananchi onesheni mali za maofisa wa TRA. Habari hii ikiendelea zaidi katika ukurasa wa 3. Tuzo ya mtu wa mwaka, Mohamed Dewji maarufu Mo ameshinda tuzo ya mtu wa mwaka barani Afrika. Lakini habari nyingine, Dr. Shein na wawekezaji, SMZ imesema itaendelea kuunga mkono wawekezaji wa ndani na nje ili kuimarisha kukuza uchumi. Ukatili wa kijinsia waathiri wanaume, ni wakati unyanyasaji wa kijinsia ukigusa wanawake zaidi. Imebainika kuwa vitendo hivyo vya kikatili vimekuwa vikiathiri pia wanaume ambao wamekuwa wakienda kushitaki polisi, kunyimwa unyumba, kunyang'anywa mali na kunyimwa kuona watoto. Hili ni gazeti la Habari Leo. Mzalendo lenyewe likiandika ufisadi TRL, vichwa vipya vitatu vya treni mabehewa 50 vyatelekezwa depot. Giza nene la tanda sakata la mabehewa chakavu kutoka India baada ya tume za Dr. Mwakyembe na sita nyingine yaundwa. Kitendawili waliotafuna mamilioni ya fedha bado kuteguliwa. Habari hii ikiendelea zaidi katika ukurasa wa 2. Habari nyingine, Mkapa asema mkumbukeni Kikwete kwa dhati. Sefue awabana watendaji wakuu. Habari nyingine, ghorofa kikwazo mradi wa maji la bomolewa. Na hapa habari picha ikionyesha Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akipata maelezo kutoka kwa meneja wa kiwanda cha sukari cha Mahonda Rajesh Kumar kuhusu ukarabati unaofanywa na mwekezaji wa kampuni ya Santa Sugar Holding Limited ya huko India. Sakata la makontena TRA, serikali yazidi kukunjua makucha, yasimamisha kazi vigogo wengine watatu. Habari hii ikiweza kuandikwa katika magazeti mengi ya hii leo. Nipashe lenyewe likiandika moto Magufuli wachoma zaidi TRL, na Nipashe ilivyoibua kashfa ya makontena. Ni habari kubwa hizi ambazo zimechomoza katika kurasa za kwanza gazeti hili la Nipashe. Majira Jumapili, wafanyakazi TRL walia na madai mbalimbali, lakini upotevu wa makontena. Habari hii nayo ikiwa imeandikwa katika gazeti hili la Majira. Habari picha hapa likiwa limepambwa gazeti hili la Majira ni aliyekuwa mgombea urais Chadema na Ukawa Edward Lowassa akitoa heshima za mwisho kwenye jeneza lililokuwa na mwili aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho mkoani Geita marehemu Alfonsi Mawazo katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza. Jambo Leo watajuta, Rais Magufuli awatia kiwewe vigogo serikalini, kamata kamata TRA kusambaa nchi nzima, taasisi nyingine presha inapanda na kushuka. Na mabasi yanayopandisha nauli kiholela kukamatwa, ni jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani limeagizwa kukamatwa kwa mabasi yote yatakayoendelea kukiuka utaratibu wa nauli za safari kwa kuwatoza abiria wao fedha zaidi ya kiwango kilichoainishwa. Na nigeukia kurasa za michezo na burudani, gazeti Spoti Starehe, Kere ampa memo Majwega, lakini Coutinho ampisha striker hatari Yanga. Ligi Kuu England, habari picha hapa ikionyesha ratiba ya michuano ambayo itachezwa hii leo huko England, lakini Arsenal jeuri aise Kili Stars kama kawa. Hili ni Spoti Starehe. Gazeti la Spoti Leo, Coutinho kumpisha Kipre Cheche, lakini Simba yapata kama Okwi challenge. Star kuivaa Ethiopia robo finali challenge. Jambo Leo lenye likiwa naandika Kili Star yaihenyesha Ethiopia, Simba yaendea Azam FC huko Zanzibar. Hofu ya tanda fainali Sahel Orlando kesho. Majira, Star ya tinga robo fainali, lakini Simba kufuata dawa ya Azam Mzenji hii leo. Na gazeti la Nipashe kurasa za michezo, Kili Star Ethiopia vitani tena kesho.
Na magazeti mengi yameandika mchuano ule wa jana, Kili Star mbele kwa mbele, Nyoso akingiwa kifua. Kamilisha kurasa za michezo gazeti la Habari Leo likiandika Simba yapata mshambuliaji Mwadui na Stars vile vile kuivaa Ethiopia, na likiwa limeandika katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini kombe la Kagame kufanyika huko Zanzibar. Ndivyo ninavyokamilisha dondoo za magazeti kwa awamu hii ya kwanza.